Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewaweka kipolo madiwani 85 pamoja na mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani kwa kosa la kutokubaliana na msimamo wa chama hicho uliolani kujiondoa kwenye matokeo yaliyotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Katibu mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila alizungumza kuwa makosa yao yatashughulikiwa baada ya uongozi wa chama hicho kumalizana na wabunge 19 wanaoendelea kulitumia jina la chama hicho licha ya kufukuzwa wanachama na baraza kuu la chama hicho. Hata hivyo, Mei 12 mwaka huu, Mrema alizungumzia suala la Aida akisema chama hicho hakijawahi kuweka msimamo wa kwamba walioshinda nafasi za udiwani na ubunge wasiende kuapishwa. Alisema wabunge waliofukuzwa hawakuwahi kuteuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katika ufafanuzi wake, Kigaila alitofautisha kesi mbili za wabunge hao 19 waliotengeneza nyaraka batili za chama huku wakidanganya kuteuliwa na kamati kuu, wakati kosa la akina Aida na madiwani hao ni kukubaliana na matokeo ya uchaguzi mkuu ikiwa ni kinyume na msimamo wa chama chao. Akizungumza alisema, tuliamua tushughulike na jambo moja baada ya jingine. Tulisema na hata katibu mkuu alisema itafika wakati wa kuwahoji madiwani na akina Aida, ndio maana tunashughulika na hawa 19 kwanza, tumalize hawa ndio tuangalie namna ya kwenda kwenye kesi ya akina Aida, alisema Kigaila mbele ya wanahabari. Aida ambaye ni mbunge pekee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na miongoni mwa wanawake 26 walioshinda kwenye majimbo 264 aliwashinda wenzake watatu katika jimbo hilo akiwemo Ali Kesi wa CCM. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu mtazamo huo wa chama, Aida alisema anasubiri wakati ukifika. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu mtazamo huo wa chama, Aida alisema anasubiri wakati huo ukifika atazungumza. Kwa sasa sina la kuzungumza, lakini kwa sasa ninapohitaji ushirikiano wa chama ninaupata. Kama suala litakuwepo, lipo ndani ya uwezo wao. Katika mkutano huo, Kigaila alisimulia mkasa wote unaohusiana na wabunge hao 19 kuapishwa, mbinu za kugushi nyaraka za chama, hatua za kuwaita mkutano wa kamati mkuu kabla ya kuwavua wanachama Novemba 27 ya mwaka 2020, kukata rufaa kabla ya baraza kuu kuhalalisha uamuzi wa kufukuzwa kwao kwa uwazi wabunge hao 19. Katika mkutano huo, Kigaila alihoji uhalali wa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuwapokea wabunge hao 19, huku akihoji mazingira tata yaliyojitokeza kabla ya suala hilo kupelekwa mahakamani.